Viongozi wa kanisa na kidini kati wametoa wito kwa Wakenya kuwa waangalifu na kuchunguza kwa undani makundi ya wanayojihusisha nayo ya kidini. Wito huo unajiri kufuatia ufichuzi wa hivi punde zaidi wa dhehebu moja katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, ambapo zaidi ya maiti 40 zimefukuliwa kufikia sasa. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, baadhi ya wadau pia wametoa wito kwa serikali kukaza kamba zaidi kwa usajili wa makundi ya kidini.
Huku maswali zaidi yakiibuka kuhusu dhehebu potofu la Good News International, viongozi wa kidini sasa wamepasua mbarika kuhusu swala hilo, huku wakiwarai Wakenya kupiga msasa makundi ya kidini wanayofuata. Askofu mkuu wa kanisa la Katoliki jimbo la Nyeri Anthony Muheria akitoa wito kwa serikali kupiga darubini makanisa na makundi ya kidini yaliyoko nchini.
Each religious new dini that comes should have statutes, should have a clear mandate of what they are teaching, and the leaders should be somehow cleared that not everyone, anyone should have the possibility of just registering a religion.
Let us not hide under this cover of freedom of expression or freedom of religion and worship that is provided for in our constitution. We must hold pastors accountable.
Kulingana na sheria za Kenya, baadhi ya mahitaji ya kusajili kundi la kidini ni pamoja na katiba ya kundi hilo inayoonyesha wazi mafunzo yatakayofanywa wakati wa ushirika, miradi itakayotekelezwa na kundi hilo, pamoja na ithibati ya kuwa na ushirikiano na kundi kubwa zaidi la kidini. Aidha, yeyote anayepania kuwa kiongozi wa kanisa anatakiwa kuwa na aidha shahada au cheti cha diploma ya theolojia, kadi ya utambulisho pamoja na cheti kutoka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA. Hata hivyo, baadhi ya wadau wanaitaka serikali kubuni sheria zaidi ya usajili wa makundi ya kidini.
If you apply the same rules as you'd apply to a normal society, then you're going to miss a lot in terms of your capability or your ability to test the doctrines of these churches that we are seeing.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.